Ulul amri wanaokusudiwa katika aya ya atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum ni watu maalum, ndio wanaokusudiwa. Na ndiyo maana unaipata aya inasema mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wale viongozi ulul amri katika nyinyi, wale viongozi walioko miongoni mwenu. Na ukiangalia twaa ya Mungu, kumtii Mungu hapa ni mutlaqan, ni kwa aina yoyote. Yani hakuna kwamba Mungu atiiwe kwenye baadhi ya mambo, la, Mungu atiiwe kwenye kila kitu, na mtume naye atiiwe kwenye kila kitu, na ulul amri nao watiiwe kwenye kila kitu. Kwa nini watiiwe? Kwa nini Mungu atiiwe kwenye kila kitu? Mungu atiiwe kwenye kila kitu kwa sababu hakosei. Yani hakuna siku Mungu ataamrisha maovu. Hakuna. Wala ataelekeza maovu. Hakuna siku Mungu atatatizika. Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyiduna Muhammad na mitume wengine, haiwezekani, naomba nirudie maneno haya, haiwezekani mtume wa Mungu akosee. Haiwezekani. Haiwezekani Mtume Muhammad na mitume wa Mungu watatizike. Na ndiyo maana hawa lazima watiiwe ta'atan mutlaqa, sio watiiwe wakipatia na wasitiiwe wakikosea. Mitume hawana kukosea, wao wanapatia tu siku zote, mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana mitume, baadhi ya riwaya ni ashraf min almalaika, ni watukufu zaidi hata kuliko malaika. Sio hivyo tu, bali ni watumishi, malaika ni watumishi wa mitume. Msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, msafara wake wa Mi'raj, aliyekuwa akimtumikia Mtume Muhammad katika msafara ni malaika mkubwa Jibrail, ndio alikuwa khadimu wake. Kwa hivyo na hivyo hivyo ulul amri lazima watiiwe ta'atan mutlaqa. Kwa nini? Lazima wawe na wao hawakosei, hawatatiziki.